Akaapa. Na aliapaje Mungu? Akasema, niliapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Maana yake ni wapi? Kwenye nchi ya ahadi. Kumbe kuna hatua hizi hapo. Kuna kutoka utumwani. Hebu sema kutoka utumwani. Ndio sala ya toba, umeokoka, umekombolewa, damu ya Yesu imekutakasa, umepasua bahari ya Shamu. Paulo kwenye bahari ya Shamu anasema Musa alipowapitisha katikati ya bahari, huku maji huku maji, na juu kulikuwa na wingu. Maana yake ni ishara ya ubatizo. Walibatizwa wote wakawa wa Musa katika wingu na bahari. Kwa hiyo sala ya toba na ubatizo, hiyo ni umetoka utumwani. Sasa unaingia next stage, jangwani, eneo la safari, eneo la mapito, eneo la kuchongwa. Nyie ambao mmeokoka, Mungu amewafungua, amewapokea. Jiandaeni, kuna baadhi yenu mtapata vita kali kazini, nyumbani, kwenye ndoa, kwa wazazi, marafiki, jamaa mlioshirikiana nao, mapepo yaliyokuwa yanawatesa, wachawi waliokuwa wanawafuatilia, watajaribu kuwatisha ili muache Yesu mrudi nyuma. Simameni imara, Mungu yuko pamoja nanyi, wala msiyumbe wala msitetereke. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya pili, jangwani, kuelekea destination yao, kuelekea kule kwenye nchi ya ahadi imiminikayo maziwa na asali, rahani mwa Bwana. Na katikati ya jangwa Mungu anawapeleka mlimani, mahali anaenda kushusha moto wake. Palikuwa na tetemeko na moto na wingu na giza, miamba kupasuka na moto ukashuka pale mlimani, ishara ya ubatizo wa Roho, Pentekosto. Na wote wakasema mioyo yetu imetishwa, mioyo yetu imeshikwa na hofu. Pale Musa alipopanda mlimani, ndipo Mungu akasema, nafanya agano na watu hawa, nitafanya ishara hazijawahi kuwako taifa lolote, nitaondoa sijui Mwamori, Mperizi, Myebusi mbele yenu. Mungu akaongea, akatoa ramani yote ya kile anaenda kukifanya na wote ambao watakutana nao na kile Mungu atawafanyia. Wakasema wow, wingu, chakula, yote wanahudumiwa na malaika. Na walitumia siku 40 tu kufika mpakani, na Mungu amejidhihirisha na amesema nao. Na walipofika pale mpakani wakasema, Musa, utaratibu ulikoje? Musa akasema tunatuma wapelelezi. Jamaa wakaenda 12 wakarudi, wakasema 10, wakasema halo, wakaungana na wale wawili. Nchi nzuri, ardhi na rutuba, angalia matunda yanayozaliwa. Maana yake uchumi kule sio wa kawaida, mambo super. Ila ile nchi tumewakuta Wanefili, wana wa Anaki, majamaa marefu ambayo yalipotuangalia yakatuona kama panzi na sisi tukajiona panzi. Nchi inakula watu wake, na walipotuona wakatuona kama panzi. Kwa hiyo jamaa waliposema tulijiona panzi, maana yake tulijiona sisi ni wakutobolewa na kuwekwa kama mishikaki, majamaa ya tule, maana nchi inakula watu wake. Walijidharau mpaka mwisho. Mara nyingi nasema namna hii, unapoingia kwenye jaribu lolote, unapokutana na mtihani wowote, mlima wowote, cha kwanza usijifanye haujauona, uangalie vizuri. Wale ambao tatizo linatokea unataka kugombana na Mungu unalikataa. Kwa nini Mungu unakataa? Napinga. Usikatae, lipo. Imani haipingani na kweli. Jamani, unaumwa tumbo, usiseme unaenda kwa daktari afu unakaa pale, una shida gani? Mimi ni mzima. Umeijia nini sasa? Unaumwa tumbo, sema naumwa tumbo. Tatizo lipo, ila tuna Mungu mkubwa zaidi ya hilo tatizo.